Kwenye kidole nilikuwa na matatizo toka gym, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na force sana knockout kwa right yangu, lakini ikawa haikuwa bahati yangu.
Unadhani bondia uliokuwa unapigana naye alikuwa ni mgumu kiasi hicho ama sababu kubwa ni huo mkono tu?
Mkono pia umechangia, lakini pia ni bondia mzuri kwa sababu ni bondia ambaye ameshikilia mataji ya ubingwa wa dunia mara nne. Alikuwa bingwa wa IBO World, bingwa wa IBF World, bingwa yani mikanda minne yote kashikilia ya dunia. Kwani bondia mzuri, sio bondia mbaya, bondia mzoefu, na pia kwenye renki pia kanizidi mbali sana.
Watu walikuwa wanaamini kwamba ni bondia ambaye umri wake umesogea kidogo, ni mtu mzima hivi, ana experience kubwa ya ngumi, lakini Chino atatumia power yake kumwangusha mapema tu.
Ya kweli ni bondia ambaye nilikuwa najaribu kupush, lakini ni mvumilivu. Ni mvumilivu, yani kwa kifupi akutana na vyama vingi sana. Akutana na vyama vingi, hata cha leo pia kutana nacho ni kiama, kwa sababu wenyewe mmeshuhudia. Mechi ilikuwa ngumu sana kwake.
Kutoka kempu yao jana walisema wewe umetrain kwao, wanakujua vizuri, wamekufundisha ngumi. Sasa kwenye tafsiri hii ni wewe umewafundisha ngumi ama tafsiri yake iko vipi?
Tafsiri hiyo kwamba mimi kwa siku ya leo mimi ndo nimewafundisha ngumi, japokuwa na wao pia wana mchango kwa upande wangu mimi pia wamewahi kuna vitu wameniongezea katika maisha ya boxing.
Saidi Chino, yamekuwa mengi sasa, nini kinafata kwa Saidi baada ya IBA, nini kinafata kwa Saidi?
Naam. Kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru Mafia Boxing Promotion yangu kwa sababu bila wao hakuna Saidi Chino. Tatu, ningependa kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kama leo unaona kwamba unamaliza fight unapewa motivation milioni 5, ni kitu ambacho ni surprise sana kwa upande wetu mabondia, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwetu. Nashukuru sana kwa hilo mamangu kwa kuendelea kutusupport. Mimi namwombea maisha marefu sana Mama Samia Suluhu. Unaona kama vile alishushwa kwa ajili yetu sisi kwenye swala la michezo, kwa anasimamia vizuri sana.
Historia imeandikwa hapa kwa mara ya kwanza, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amekuja hapa, lakini wewe kipindi unapanda, kwa bahati mbaya haikuwa riziki, hayupo. Unadhani hiyo ni sehemu ya kukunyong'onyesha wewe ambayo ikasababisha kutokufikia malengo yako ya KO?
Hapana, yani ya kwamba alichokifanya mzee wetu Kassim Majaliwa kwamba kuja kuhudhuria kwenye tournament yetu, kafanya swala moja kubwa sana. Ni wazungu wenyewe wanasema more than love, ni zaidi ya upendo kwetu sisi wana michezo, kwa sababu ndo mara ya kwanza. Wewe lini uliwahi kuona katika fight zetu za Tanzania unamuona mtu mkubwa kama waziri mkuu kwenye fight? Ila leo kwa mara ya kwanza Mafia Boxing Promotion wameweza kumleta. Naishukuru sana serikali yangu ya Tanzania, imenifanya nisifikirie tena zile ndoto za kwenda kuishi Ulaya. Nimeamini hata Tanzania kwetu tukiwezesha.
Kumbe ulikuwa una ndoto za kwenda Ulaya Chino?
Yani nilikuwa na ndoto za kwenda kuishi Ulaya, na ndio maana hata unavyoambiwa South Africa labda wamenitrain kwamba nilikuwa nakimbia muda mwingine nikiamini da kwenye nchi yetu maisha ya ngumi kidogo tofauti, ila kumbe hata kwetu wakiamua wanaweza. Serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi imeamua, sitamani tena kuondoka nchi yote. Sasa hivi niko hapa nyumbani kwangu na sina mpango.
Bwana Saidi Chino, Salimini hapa Mizinga alikuja na mama yake mzazi hapa. Kwa upande wako wewe, ushindi wako huu unaudedicate kwa nani na kwa nini?
Mimi ushindi wangu huu nimeudedicate sana sana, nimemheshimisha mama yangu, rais wangu, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Pia siku ya leo pia nashukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na kambi yangu kuja kunisupport makocha wangu wote, pia leo niko na mzee wangu Chino mwenyewe mwenye jina lake, kwa sababu mimi ni Chino Junior.
Asogea, asogea hapa.
Kocha Faza.
Mzee asogee.
Tofauti na makocha wangu wote waliozoea kina Sani Mwakinyo, kina Hamisi Mwakinyo, kina kocha, makocha wote unaowajua wewe wa Mafia Boxing. Leo pia nimefurahi sana kumuona mzee wangu Father Chino leo kuja hapa, kwamba Chino Junior, kuna Chino Senior pia yupo hapa kuja kunisupport mwanae.
Eh bana Chino Senior, unadhani kwako wewe Saidi Chino amekupa ile burudani ambayo ulimkabidhi, kwa maana ile mikoba ambayo ulimkabidhi ndio ameitoa hapa leo kwenye ukumbi huu wa Superdome?
Kwa kiuhalisia ametenda vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu yule mpinzani wake ni bingwa mara nne na ni bondia mzuri, sio bondia wa kawaida. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho mpinzani wake alichokuwa nacho na Saidi Chino kuweza kufight katika fight ile kwa namna alivyopigana, ni dhahiri kabisa kitu ambacho mimi nimetaka afanye Saidi Chino amefanya, na ninaamini kabisa atafanya vizuri zaidi hapo.
Kwako wewe binafsi unadhani ungekuwa naye kwenye maandalizi ni kitu gani ambacho ungemuongezea cha ziada kutokana na hapa na ulichokiona kwenye ring?
Mimi nafikiri makocha waliokuwa nao wamefanya kazi nzuri zaidi. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri, kazi ambayo haina shaka. Ni mambo ya kawaida tu katika boxing inaweza kutokea. Kwa hiyo sio shida, amefanya vizuri zaidi.
Bwana mzee wangu, kwanza hongera, kijana wako ameendeleza ubora wake. Nimeshazungumza na Saidi Chino akaniambia yeye ukiacha boxing pia ni
Nasaka mahela, ngumi na muziki na peperusha bendera, viwanja tu kibao ni shapi Afrika nje ndani kote wanajua mimi ni nani, nikiwa kwenye ulingo mimi ndo bingwa, mwanajeshi vitani, nishashinda mpaka Ulaya wanitamani. Oh, nina nyingi KO, nishalaza mablo, jeb power, ngumi kali wananijua chino, sina gaki pimo, pima ng'oke jino, wezi mili jua kali weni albino, shapiga bingwa dunia wa mkanda WBF na Kasanda, kaenda chini mara tatu kala mchanga, nyumbani kwao South nimemkanda. Yani sio bongo, ndo wa South wenyewe wananijua, ndio maana wao ndo walinipa jina la Bulldog.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana Chino.